Mtazamaji wangu, je, ni kweli kuwa kazi yake naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe imekamilika? Hebu tumpate ripota wetu Kennedy Mureithi na taarifa hiyo kwa kina.
Naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee ni miongoni mwa viongozi wanaolengwa katika mabadiliko yanayopendekezwa katika chama cha Jubilee, huku baadhi ya wanachama wakitaka sura mpya uongozini, haswa uongozi wa vijana. Murathe aliyezungumza na NTV kwa njia ya simu anakubaliana na hayo na kuongeza hana haja tena kuongoza chama hicho kwani jukumu alilokuwa amepewa limekamilika. Nikimnukuu, kazi yetu ilikuwa kuwafurusha wasioafikiana na maazimio na maoni ya chama. Nimefurahia wamepata nyumba mpya inayoitwa UDA. Kazi yetu imekwisha. Kauli ya Murathe inajiri wakati baadhi ya wanachama wanamtaka yeye na katibu mkuu Raphael Tuju kung'atuliwa katika uongozi wa chama. Sote tupo uongozini kwa kushikilia tu, na karibuni tutatoa kalenda ya namna kampeni kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi wa chama zitakavyofanyika kuanzia nafasi za wadi mashinani hadi za kitaifa. Binafsi sina nia ya kuwania wadhifa wowote.
The fact that we should be able to engage more young people in the party at the leadership level is very, very important because that's one of the passions of this president.
Huku chama cha UDA kinachofungamanishwa na naibu wa rais William Ruto kikizidi kupata wafuasi, Murathe anadai kibarua chake sasa ni kuhakikisha chama hicho hakipati umaarufu mkubwa katika ngome ya Jubilee eneo la Mlima Kenya. Katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Kiambaa, UDA kupitia mwaniaji wake John Wanjiku itamenyana na mwaniaji wa Jubilee Kariri Njama. Kupoteza kwa Jubilee kwa PEP katika uchaguzi mdogo wa Juja umetajwa kuwa ishara ya chama hicho kuanza kupoteza umaarufu.
Kifo ya Jubilee ilikuwa wapi? Juja. Na mazishi itakuwa wapi?
Wanasiasa kutoka bonde la Ufa wameweka mikakati ya kukiasi chama cha Jubilee, huku wabunge na magavana wafuasi wa Ruto wakitakiwa kukinadi chama cha UDA na kusajili wanachama wapya. Vigogo wa chama cha Jubilee wanatumai kuwa kwa kuandaa uchaguzi kutoka mashinani wataweza kukirejesha chama hiki nyoyoni mwa wafuasi wake, huku wakitarajia kuwaleta vijana chamani. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.